Maimuna sehemu ya 15. Karibu sasa msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa sehemu ya 14 tumeishia pale ambapo Maimuna anajikuta anaingia kwenye tamaa ya kumtamani kijana ambaye alikuja dukani kwake. Je, atamwambia nini ambacho anahisi kwake ama itakuwaje? Endelea katika sehemu hii ya 15.
Nikiwa dukani aliingia mkaka mmoja mrefu hivi, maji ya kunde, mzuri mno, utasema Mmarekani mweusi, na akapendeza na suruali yake ya jinsi, tisheti kali na raba kali mno. Moyo wangu ulifanya paa kumuona. Yule kaka alisogea hadi karibu yangu akasema, mambo Nei. Suti ya huyu kaka nzito hivi. Kusikia hivyo mapigo ya moyo yalianza kudunda kwa kasi, mate yananikauka mdomoni, hata kujibu siwezi. Nilijikuta namtizama tu. Akasema, Nei, nimeagizwa na Tida, pesa hii hapa. Nikanyoosha tu mkono huku namtizama, nikachukua ile pesa. Akasema, naomba uihesabu kabla sijaondoka, si unajua ni pesa hiyo. Mimi nikatabasamu nikasema kwa kigugumizi, sawa. Akasema, poa, ngoja niangalie nguo naweza penda nimnunulie mpenzi wangu, yani wifi yenu. Mimi kusikia hivyo nikajikuta na kereka, eti hata sijui kwa nini. Sikumjibu, nikawa na hesabu pesa. Yule mkaka alizunguka na mdada wangu, maana kipindi hiko watoto wanabaki nyumbani na manka. Nilimaliza kuhesabu naye akaja akiwa na kigauni fulani kachagua. Akasema, Nei, hii nahisi tamfaa si eti? Mimi nikajibu, sasa mimi nitajuaje kwani namjua huyo mtu wako mimi. Mkaka akasema, unavyojiona wewe ulivyo naye yupo hivyo hivyo, kuanzia shepu hiyo matata, urefu, uzuri, yani sijui ndugu yako yule. Kusikia hivyo kumbe nina shepu matata na uzuri, nikacheka nikasema kama yupo kama mimi itamfaa hiyo. Akasema, poa basi, vile umesema naichukua, mnauzaje? Tukampa bei, akatoa pesa akanipa, nikamshukuru sana. Akasema bila shaka pesa iko sawa, hiyo nilotuma nilete, si ndio? Nikasema ndio. Akasema poa basi, mimi naenda. Yule kaka alianza kuondoka. Kusema ukweli sikutamani aondoke huyu mkaka, sijui kwa nini, lakini nitamani abaki aendelee kuongea, lakini ana mpenzi huyu. Nilikosa raha kabisa. Ila mbona na mimi nina mme? Ngoja nimjue kwanza, maana sijawahi kumuona huku hata siku moja. Aliondoka zake kaka wa watu. Mimi nikampigia Tida simu akapokea, nikasema dia, asante nimepata pesa. Akasema nilitingwa mno dukani dia, nikaona nimuombe huyu dogo wa duka la pili alete. Mimi nikasema ameniletea, nikamshangaa mbona sijawahi kumuona huku, ni mgeni au? Tida akasema we Neema humfahamu Idi wewe? Nikasema we ulimtuma Idi kwani? Nilishangaa maana Idi ni jirani wa Tida dukani, namjua na huwa ni mtani wangu, lakini sio aliyeniletea pesa. Tida akasema kwani we pesa kakuletea nani? Nikasema mkaka msimjui. Hata akasema hebu ngoja. Akasimama mlangoni mwa duka lake akaita, we Idi, Idi. Idi akajibu naam. Akasema hebu njoo mara moja. Idi akaja mbio akasema kuna nini? Unaniita kama unanidai lakini. Tida akasema mbona hujapeleka pesa kwa Nei jamani? Wewe na nilikuagiza wewe. Idi akasema ha, kwani hujapata pesa Nei? Nikasema nimepata, lakini ulimtuma mtu hatumjui kwa nini? Angekimbia na pesa. Ni nani kwanza yule? Idi akasema yani tajiri akimbia na pesa chache vile? Yule ni bro mwenye duka la simu lile jipya kubwa pale kona. Hiyo pesa yenu ni simu moja tu, tena za Kichina ndo akimbia nazo. Acheni utani nyie. Nikasema kumbe ndo yule mwenye lile duka kubwa. Akasema ndiyo, mtu anaenda China huko Uturuki anashinda na Madubai huko, useme eti kaondoka na milioni 1 yenu. Acheni kumdhalilisha tajiri bwana. Mimi nikasema tumjui bana, kwa nini tusiulize? Akasema anaitwa Ronan, ni mtu safi tu, kijana mdogo afu ana pesa nyingi. Nikasema ha, Idi mbona unampamba sana, umekuwa chawa wake nini? Akasema naongea ukweli na ananitoatoa sana mikwanja, sio kama kidingi chako kina pesa lakini bahili Nei. Nikasema ebu mwache mme wangu bwana, sasa kaingiaje hapo hadi unamuita kidingi Idi? Akasema kwani uongo, kile ni kidingi, hata wewe utakuwa umekipendea pesa tu. Nikasema mme wangu hata miaka 40 hana, unamuitaje kidingi? Akasema usitudanganye bwana, kidingi kile pesa tu na mazoea yanamfanya aonekane yupo.
Nikacheka akasema, wewe kwa umri wako utakiwa uwe na kijana sisi hivi miaka 26 sasa hivi. Nikasema unikome, unataka mimi nilee vivulana? Akasema dogo unadharau kwa vile uko na kidingi sio? Au vile sisi hatuna hela. Unaniona mtoto, mimi naweza nikakutoa kamasi, si unajua mtaji wangu ni kiuno eh? Nikacheka akasema haya basi mimi mvulana basi au bro Rona basi. Yule ana miaka 29 sasa hivi, lakini ana pesa chafu. Pata picha akikukamata sasa pale bedi. Show yake inaweza kufanana na kidingi chako. Tulicheka. Tida akasema Idi, una mdomo jamani. Haya, kwa nini ulimpa yeye apeleke pesa? Akasema alikuwa anatafuta zawadi za manzia wake. Nikaona nimuonyeshe kwa Nei na ndio nikamwagiza na pesa. Tida akasema he, ameoa huyo Rona. Mimi hapo nikasikiliza kwa makini. Akasema hajaoa, ni demu tu anakula, lakini mimi sijawahi muona huyo demu. Tida akasema aha, yupoje huyo mkaka? Idi akasema handsome balaa, Kariakoo nzima hii hujapata ona, we muulize Nei. Tida akasema eti Nei ni kweli? Mimi nikazuka nikasema Idi muongo, chawa huyo, mimi nimemuona wa kawaida tu. Nilidanganya maana nimemuona ni mzuri mno, nilipagawa naye kweli. Idi akasema kwa nini tuandikie mate na wino upo? Twendeni, mimi nataka simu, nawekeza pale, naenda peleka pesa, nisindikizeni tukamuone. Tida akasema twende, maana sio mkaaji wa dukani, anasafiri sana, leo yupo, sasa twendeni. Jamani, tuliacha maduka tukamfuata Idi hadi hilo duka kubwa la simu. Tulimkuta Rona na wafanyakazi wake watatu. Rona alivyotuona akasema karibuni, huku ananitizama mimi. Macho yetu yaligongana kiukweli, nikajikuta naona haya. Nikaangalia chini kisha nikaanza kuzunguka hapo dukani. Tida akasema asante, tumekuja kuangalia simu. Rona akasema karibuni sana. Tida akasema asante, akawa ananifuata mimi. Idi alibaki anaongea na Rona. Tida akasema dada, mwanaume mzuri huyu. Hadi nimejuta kuolewa na kile kibabu cha kizungu jamani. Hivi umemuona macho yake, ile sura jamani, lips zile, mkaka ni mzuri kweli, Kariakoo nzima. Mimi nikacheka nikasema jishikilie binti, kuna CCTV kamera humu ndani, utatia aibu. Akasema twende, maana Mungu kajua kuumba jamani. Idi alimaliza tukaondoka zetu, huku moyo wangu ukiwa unatamani hata kuongea tena na Rona. Tulimsema njia nzima kisha tukaachana. Sasa mimi nikarudi dukani kwangu. Nilifurahi angalau unajua hata jina lake. Maneno ya Idi yalijirudia sana kichwani kwangu, kuwa akinikamata Rona atafanya show yake vizuri mno. Nilimwaza sana Rona siku hiyo na hata sikumuona tena. Wiki ilipita sijamuona, yaani nateseka, natamani sana kumuona. Nikaona acha niende dukani kwake nikanunue simu tu angalau nimuone. Nilitoka zangu dukani kwangu hadi dukani kwa Rona. Nikaingia, lakini Rona hakuwepo. Nilikaribishwa na wafanyakazi wake. Nilikasirika, lakini nikajikaza, nikaulizia simu fulani, nikaambiwa bei. Nilitaka kugaili maana nilichofuata sijakiona. Mara mlango wa kioo wa kuingilia ulifunguliwa. Niligeuka, aliingia Rona akiwa na mdada fulani hivi mwembamba, mrefu kiasi hivi, mweupe, mzuri, lakini moyo wangu uliuma. Nikageuka nikawapa mgongo, nikafungua pochi nikahesabu pesa ya simu, nikampa muuzaji. Mara Rona akasogea na mdada wake akasema, mambo Nei. Nilikereka sana, ananisalimia mimi tena huyu. Alisema na mpenzi amefanana na mimi, kwani mimi ndo mwembamba kama stiki hivi au mweupe kama pera bovu mimi? Nikamkata jicho tu nikajibu poa. Nikamgeukia muuza simu nikasema nipe simu, nina haraka mimi. Rona akasema usimpe kwanza simu. Mimi nilimtazama nikasema kwa nini? Labda nisipewe simu wakati nimelipia. Rona hakujibu, akawageukia wafanyakazi wake akasema kashusheni mizigo kwenye gari. Akamtizama yule mwanamke akasema bebi, nenda pale kona kaagize chakula na kuja. Mwili wangu ulihitaji kitu, lakini kwa nini Rona afanye hivi? Mimi kuona hivyo watu wanafanya mbele yangu, nikajikuta na hasira na kuanza kuondoka. Rona kumwachia mwanamke wake aliendelea na shughuli yake, akanishika mimi mkono kwa nguvu. Nilikereka nikaanza kujivuta ili aniachie. Mjinga huyu, hii ni dharau sana. Yaani anambusu mwanamke wake huku akitaka mimi niwe mpenzi mtizamaji au? Lakini Rona alikaza mkono wake, hakuniachia, akamwachia mwanamke wake akasema nenda bebi. Mwanamke wake akasema sawa, huku ananitizama akatoka. Rona akiwa bado kanishika mkono. Nilivuta nikasema una shida gani wewe? Hebu niachie huko.
Niongea kwa hasira, Rona hakuniachia akasema, kwa nini unafoka? Nikasema, hivi unanionaje mimi wewe? Unaniona mimi mjinga eh? Yaani mnapigana mabusu na mwanamke wako mbele yangu. Nione au unanirusha roho au unanikomoa au nini? Rona alikuwa kimya tu. Nikasema, niachie mjinga wewe. Nilikuona wa maana kumbe mshamba tu. Kama mna mambo yenu sasa, si mngeenda roji huko kuliko kubusiana tena kwa mahaba mazito. Tuone kama mnapendana sana au ni nini. Kwanza huyo chikonda wako anajiona mzuri sio? Kwa uzuri gani? Angejua yeye ni malaya tu kakukuta na wewe muhuni, anadhani amepata bonge la bwana, si ndio? Hebu niache. Akasema mimi muhuni? Nikasema ndio, lihuni wewe, si ulisema una mwanamke kufanana na mimi? Unataka kusema yule ndo nafanana naye mimi? Mwanamke mfupa mitupu, mbaya tu, sura kwanza, hata kabusu hajui, midomo mibaya ndo nafanana naye mimi. Wewe ni msaliti, mshenzi tu kama wanaume wengine, wajinga wajinga, niachie bwana. Nilifoka. Rona alinivutia kwake akasema, kweli kabisa, yule hajui kubusu. Hebu wewe sasa nionyeshe namna ya kubusu vizuri. Jamani, nilisisimuka mwili, nikajifanya kukataa na msukuma, lakini Rona alinikumbatia vizuri huku akiwa anaendelea na kazi yake nyingine. Mwili wangu ulinisaliti, ulitaka busu lile, nilihisi raha mno. Nikafumba macho na kumruhusu Rona afanye yake. Muda huo sielewi kinachoendelea kabisa duniani. Nilihama ulimwengu mwingine kwa busu tu jamani. Nahisi na Rona naye alihama kihisia. Tukaja stuka baada ya kitu kuanguka. Aliniachia kuangalia ni simu yangu ninayoitumiaga siku zote. Imeanguka chini na kupasuka maana niliishika mkononi. Rona aliiokota akanitizama. Mimi kwa aibu ya kilichotokea nilipokonya ile simu nikatoka mbio. Rona aliniita lakini sikugeuka. Nilitembea njia nzima nikiwa nimeshikilia mdomo. Rona alijaa akilini jamani, kama anabusu ni hivi. Je, tukiwa wote kwa bedi itakuwaje? Nilitembea nikiwa namuwaza mno hadi nilipokuja kushikwa bega na Idi. Nikastuka nikasema, nini na wewe kustuana hivyo? Idi akasema, una shida gani? Tunakuita hujibu, umejishika tu mdomo. Umepatwa na nini? Nilimtazama nikasema, hakuna kitu, mimi na mawazo yangu tu. Akasema, mawazo gani hayo barabarani? Kidingi kinakusumbua nini? Hebu nenda huko. Niliondoka zangu nikimwacha Idi pale njiani. Nikaingia dukani kwangu kuicheki simu imeweka alama kubwa ya kupasuka kwenye kioo. Hapa simu sina. Nilijiwazia huku nikikumbuka kilichotokea kati ya mimi na Rona. Nilimtamani mno, mikono yake ya kiume ilinigusa na kunipa hisia kali sana. Sikuwahi hisi hivi kwa Roman jamani. Lakini akili ikanijia nikaona hata acha nimsimulie shoga yangu Mary. Nikachukua simu yangu nyingine, nikatoka hadi kwenye gari, nikampigia simu Mary. Akapokea tukasalimiana, mimi nikaanza kumpa mchapo sasa. Nilimsimulia yote, Mary alikuwa kimya hadi nilivyomaliza, alikuwa kimya tu, hajibu kitu. Nikasema, jamani Mary, mbona kimya? Mary akasema, nakushangaa sana msichana kwa hayo unayoniambia. Hivi wewe si mke wa mtu na watoto kabisa? Mume wako kakukosea nini hadi unapata hisia hizo na mtu tena ndo kwanza umemjua na kakuonyesha wazi yeye ni mshenzi? Nikasema, Mary, jamani, kwani dhambi kuvutiwa na mtu? Kumbuka mimi sikuwahi kuvutiwa na Romani, ni umaskini tu ulinifanya niwe naye. Lakini huyu kaka Mary ananichanganya sana mimi jamani, hatoki akilini. Mary nikikumbuka nasisimkwa na data kweli. Sitaki uniseme Mary, kumbuka wewe ndo rafiki yangu Mary. Sasa nimwambie nani mwingine jamani? Sijaziita hizi hisia, zimekuja tu, sielewi mimi mwenzako. Mary akasema, Neema, kweli mimi ni rafiki yako na napaswa kukuambia ukweli dia. Hisia huja ndio, lakini sio kila hisia basi tuzifanyie kazi. Kumbuka ulikotoka na Roman kakujali kwa mangapi. Hebu amka, acha ujinga huo wa kupata hisia na mtu unayemuona muhuni. Hivi umewaza mmeo akisikia hayo ya wewe kubusiana? Kumbuka mmeo ana pesa, usizani ufuatiliwi. Na kwambia ukija kumpoteza Romani utakuwa umeharibu kabisa maisha yako. Wewe naomba acha kumuwaza huyo kijana, naomba kaa naye mbali dia. Utarudi kijijini usipoangalia, maana mwanaume aliyekupenda kwa dhati Akikuchukia huwa ni kipimo kile kile cha alivyokupenda.
Naam, hiyo ni sehemu ya 15 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.